Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Tiki Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you.
Tuzo za BET Awards zinafanyika siku ya leo kule Los Angeles, Marekani, ambapo tutakuwa tunakupeperushia moja kwa moja hapa Swift Media. Lakini kumbuka kwamba hapa Afrika kuna wasanii ambao walichaguliwa katika Best International Act, na East Africa mtu ambaye anawakilisha ni Diamond Platnumz. Sasa Zari the Boss Lady amemtakia kila laheri Diamond Platnumz kwa kushare picha yake Diamond katika Insta stories zake na kuandika "Good luck with BET inshallah." Sasa huyo ni Zari the Boss Lady ambaye unafahamu of late wamekuwa na ukaribu fulani na Diamond Platnumz, lakini watu wakawa wanasema kwamba labda wanarudiana kimapenzi. Baada ya hapo Zari akajitokeza na kusema kwamba yeye yuko katika mahusiano mengine, kwa hiyo wako katika mahusiano ya kulea watoto wao. Sasa Zari ameshare hiyo katika Instagram yake kwa kumtakia kila laheri Diamond Platnumz wakati huu ambapo tunasubiria tuzo za BET Awards kufanyika siku ya leo ili tupate kufahamu ni nani ambaye atakayeshinda katika Best International Act hapa Africa. Kumbuka East Africa, mtu ambaye anawakilisha ni Diamond Platnumz ambaye kwa kweli vurugu ni nyingi sana kule mitandaoni, mashabiki zake wakipigania kule ili aweze kushinda. Nadhani tumtakie kila laheri kwa sababu sio rahisi basi kupata hizi tuzo, kwa sababu unafahamu kuna mastaa wakubwa duniani ambao wanawania zile tuzo. Kwa hiyo wakati ambapo unaona mtu kama Diamond amekuwa nominated pale, inamaanisha kwamba ana deserve, sio? Jamani, tuendelee kutoa maoni hapo kwenye sehemu ya comments. Niambie unasubiria vipi kuona ni nani ambaye atakayeibuka mshindi katika tuzo za BET mwaka huu hapa East Africa katika kategori ya Best International Act.